Anarejeshea afya iliyopooza. Nilimdai Mungu, niliugua nikapata shida sana, niliugua, mambo yalikuwa magumu, nimeenda mpaka Kenya kutibiwa. Kufika kule, ile kesi na wao wakaona kabisa ni kesi ngumu, inahitaji mabilioni mamilioni ya pesa, lakini mimi sina hayo mamilioni. Nikamuuliza Mungu, kwa hiyo ni mpango wako mimi kufa nikiwa kijana na niiache kazi yako hiyo unayoifanya? Wakati huo natibiwa Kenya, wakati huo niko Kenya natibiwa na huku naendelea na Injili, lakini ilikuwa inafika mahali nikisimama hapa madhabahuni nalemewa kabisa mpaka natolewa madhabahuni. Sema amen, haleluya. Mimi huyu unayeniona narukaruka leo nimeponywa kwa jina la Yesu. Nimeponywa kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa 7, niko mzima na sijawahi kuugua tena na sitaugua tena ugonjwa wa figo katika jina la Yesu. Sema amen, haleluya. Hoja nilizomsogezea Mungu, cha kwanza, wakati nimeenda Muhimbili hapo, waliniambia nitoe milioni 3 nianze matibabu, lakini wakaniambia hivi, hata hiyo milioni 3 hatuna uhakika wa kwamba utapona, kwa hiyo uombe Mungu. Unaona hiyo kauli? Nikasema kwa kumbe naweza kutoa milioni 3 na nisifanye nini? Na hiyo wanakwambia sio matibabu halisi, yani ni matibabu ya mwanzo, tuanze check up, mambo mbalimbali tuanze, alafu ndio sasa utapewa bili yote, sasa namna gani unaweza kurudi kwenye afya yako. Nikamwambia Mungu, hii milioni 3 kama nitaipanda mbegu kwako, je, utashindwa kuniponya? Unaona hicho kitu? Nilichukua ile pesa ile ile niliyotakiwa, na Mungu alikuwa amenisaidia kwenye akaunti yangu kulikuwa kama milioni 5. Nikachukua ile ile milioni ngapi? Milioni 3. Nikaenda kuipanda mbegu kwa askofu wangu, baba yangu wa kiroho. Nikamwambia baba, sikumwambia aombe nini, mimi ndo nilikuwa najua. Nilimwambia chukua hii sadaka, lakini hii sadaka iombee sana, ni sadaka ya moto. Sema amen.
Amen.
Nikamwacha hapo abaki anawaka moto. Sema amen, haleluya.
Amina.
Amen, ni sadaka ya moto. Nataka ufanyie chochote roho yako inataka. Sema amen.
Amen.
Nataka ufanyie chochote roho yako inataka, lakini ujue ni sadaka ya moto. Omba mpaka Mungu akujulishe nini nataka. Nikaondoka, nilikuwa na ziara miezi 3 Nairobi. Kufika kule hali ni mbaya, nikapelekwa hospitali huko Kenyatta Hospital na wenyeji wangu, na nikaanza matibabu, lakini hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Lakini siku ambayo nilijua nitakufa ni siku ambayo nilihisi kabisa sitapona. Nataka nikwambie, muda wa kufa roho yako inajua kabisa, unahisi kabisa hapa sitoboi, na kinachotokea hata mwili wako, nafsi yako, roho yako vinakubaliana kwamba huu ni wakati wa kufa. Ndio maana wewe unakiogopa kifo kwa sababu hakijaja, lakini